Boda boda, kibodaboda, kibodaboda.
Hiki ni kibodaboda cha Video Boy.
Yes, I wish boy VD videoboy.com baba JJ. E bwana, nipo na Mr. Eat Song anaitwa Stizo Bwana Yesu. Au Stizo Bwana Yesu ndio sasa itumie.
Na majina yote yangu, ukipenda kuniita Stizo sawa, ukiniita Bwana Yesu sawa, ukiniita the President sawa. Sasa hivi nenda kama fimbo ya mbali yeah.
Bwana, nipo na Stizo. Stizo bwana, kwanza hongera.
Shukran.
Hongera. Hongera, hongera vitu vingi sana.
Pili, kwa kipi nilichofanya mpaka nipe hongera brother?
Hongera kwanza una feedback za kupata watoto wengi sana.
Feedback za kupata watoto au watoto ni yani watoto wadogo, watoto vipi?
Sio ya jumla sasa hivi una watoto wangapi kwako?
Sasa hivi watoto mimi kama mimi ndugu yangu.
Sita.
Ah, usinipeleke mbali. Mimi bana sina mtoto hata mmoja.
Stizo anasema bwana, kama kuna mtu yote ambaye amezaa na Stizo naomba udoneshe comment yako, maana wewe ni bingwa sana kukataa watoto. Bwana Stizo bwana, tuongelee nyimbo yako hii. Hivi before una create ya idea ya nyimbo yako hii mpya ambayo ina trend sana mtandaoni kwamba ilikuwa kuwa vipi na ulikuwa katika situation gani?
Maisha yetu yale yale ya Mswahili ya kawaida. Nipo studio na wanangu. So unajua vibe kama vibe, kwa sababu siku ile nilikuwa nimeenda studio kutembea tu, sio kufanya kazi. But kusikia beat kwa mimi mara kwanza nilikataa. Ila producer wangu alilazimisha, oh, hiki ili beat kali kama ukiimba mwanangu unatisha, tuimbe tu, tuwakumbushe kitambo, si unajua?
Kibodaboda hiki cha Video Boy.
Tuimbe tuwakumbushe kitambo. Kwa hiyo nikajikuta nimefanya kitu afu kumbe nafanya kitu kikubwa vile, yeah.
Okay. Kwamba before ya nyimbo zako zote za nyuma, nyimbo hii inaonekana ndio nyimbo yako pendwa sana.
Kwangu mimi hapana, kwa mashabiki.
Mashabiki, kwa nini hapana afu nyimbo yako ndio imeenda?
Ah, unajua ya Mungu mengi, wenyewe nakwambia wakati wa Mungu ndio sahihi, au sio? Sidhani kama Stizo before alikuwa anafanya ngoma mbaya, hapana. Nilikuwa nafanya ngoma nzuri na ndio maana watu wakanipa sikio. Ila ngoma hii imekuwa favorite sana kwa mashabiki.
Kwa hiyo ndo naambia Stizo, katika nyimbo zako zote nyimbo ya Harmonize, nyimbo ya bwana ulitegemea kwamba itapokelewa vizuri sana afu mapokezi yamekuwa madogo kuliko hata hii.
Anitaki tena nilofanya na chini. Nilitegemea itapokelewa mapokezi makubwa, lakini mapokezi hayakuwa kama nilivyotarajia. Ila hii sikutarajia mapokezi makubwa. Nashangaa mapokezi watu wamepokea kwa ukubwa.
Kwa upande wa wasanii ambao wamekucheki inbox, bwana Stizo, naomba tufanye remix kama almost ngapi?
Mastaa ni wengi, lakini mimi pia nina favorite ya msanii ambaye natamani wakifanya humu watatisha.
Mfano nani na nani wanaisikia wanaitazama hapa?
Yaani kiuasilia nitoe kitu ambacho kiko moyoni. Video mimi nawish sana kufanya ngoma na Mabantu. Unajua iko kitu.
Mabantu.
Mabantu, yani wale mabraza Twana mu.
Twana mu.
Unajua wale mabraza kwanza wana upepo wa kupeleka hit. Unajua sio ufanye tu ngoma ili mradi umefanya star ngoma sijui na star mkubwa afu ukabaki kujisikiza mwenyewe tu heshima basi, hapana. Ila ngoma ifike inapotakiwa. Na hisi nikiwapata Mabantu kwenye ngoma lile. Wa!
Kitu kimeenda.
Sasa je?
Bwana Twa mu. Kayo. Stizo ndugu yangu anataka afanye kitu fulani. Hivi kwa hiyo nataka kuniambia utawakalisha hata ukalisha ndani. Maana wote ni wanamuziki.
Yaani paka nimeamua kuwataja wale. Naamini wale wana kitu kikubwa sana. Unajua wale ni mablaza zetu kuna mziki video, au sio? Kwa hiyo kitu wanachokifanya wale mimi na appreciate.
Kwenye muziki, kwenye muziki.
Kuna mziki, yani mimi sina level ya Mabantu hata kidogo.
Yaani usijanielewe, wewe ni babu, wewe ni kakao, lakini kwenye muziki ni makaka zako, si ndio?
Kuna mziki ni kaka zangu wale.
Sahihi.
Yeah. Ipo hivyo.
Kwa hiyo subiri kwanza kwamba kwenye upande wa hiyo audio yako kama audio ulisema kwamba historia yake kwamba ulikuwa umeenda studio kama kutembea. Kwamba ulikuta producer anafanya project ya mtu, maana producer akastopisha au baada ya kumaliza project ya mtu au kaamua kuingiza vocal zako.
Yaani maisha yetu sisi wasanii kwanza. Mara nyingi sana tunashinda studio, sehemu ambapo tunafanya kazi zetu, yaani ndo kazini kwetu. Au sio? Kama unavyoamka labda saa moja unaenda ofisini kuangalia vijana pale library vipi.
Sahihi, sahihi, sahihi.
So unajua na mimi naamka naenda studio. Kwa ni maisha yangu ya kila siku, naweza nikaamka nyumbani nikaenda studio. Sio lazima nikarekodi, hapana, ila nikienda studio naweza nikapata kitu kwa sababu studio ndio eneo linalohusishana na nini?
Sahihi.
Na muziki.
Muziki.
Yeah. Kwa nimechukua wanangu kadhaa tumeingia studio, tumeenda kutembea tu kupiga story na producer wangu kwa Mox pale, au sio? Mchukua Sizo tumeingia pale.
Au kwa ndio unaniambia producer wawili wameifanyia.
Ile ngoma ameifanya maproducer wawili, Sizo Magridi na Mox Tumbo Tumbo.
Sizo Magridi, eh. Mox Kibonge ko.
Tumbo Tumbo.
Napenda kuona ndugu yangu.
Ndo kawaida yake.
Jana nilikuwa naye kwenye show ya TI, akaniambia ndugu yangu da bwana video tufanye kipindi kwa maana sasa hivi nyimbo zangu nyingi sana zinazoenda. Yaani anazozitoa zinafanyaje? Zinaambia ndugu yangu mshikilie bibi yako wa shambani huko. Chai togo ndazi bibi. Okay, mahusiano yako ya kimahusiano na kimapenzi upo na nani sasa? Hii exclusive interview. Stizo anatajia bwana, cha kwanza anatajia herufi ya mpenzi wake ya kwanza, cha pili anatajia ni kabila gani, cha tatu anatajia ni mrefu au mfupi, afu cha nne anatajia kwamba ni mweusi au nani au mweupe.
Kazi ipo leo. Naam. Kwa hapa nitaje?
Taja mfupi mrefu.
Wewe ukiniangalia mimi video mimi mrefu.
Wewe tolu. Masai kama Masai.
Sasa nikichukua tena dem tolu kama mimi rafiki yangu inakuwaje tena rafiki yangu? TANESCO.
Like lazima uchukue mtu kipotabo kama mtu mti.
Wewe ndugu yangu nasalau kwa sababu unataka mtukalishe mtu. Eh bana, sikiliza ngwambia usio.
Mahusiano yapoje?
Mimi mahusiano yangu bana, mchumba wangu.
Bonge!
Mchumba wangu mfupi. Kingine mimi napenda sana rangi nyeupe.
Okay, na wewe umempita miaka, wewe ndio umempita.
Kanipita.
Kakupita. Wewe kuna miliki lishangazi.
Muanti sio mshangazi. Hivyo dharau. Si yaani huyu ananihudumia, huwezi kumuita mshangazi, muanti.
Kwa sasa hivi unamwambia Stizo unahudumiwa na mshangazi.
Eh, nahudumiwa.
Au na muanti.
Na nafasi zinaendelea zipo, vyumba vijajaa.
Okay. Kwa maana nafasi zipo nyingi sana kwenye mahusiano.
Eh, kuna mahusiano nafasi yani nyingi.
Okay, sawa.
Ndio kwanza niko empty.
Herufi yake ya kwanza ya mpenzi wangu inaanza na herufi gani?
S.
S, Salma.
Kama jina langu. Ah, no.
Sabrina.
Umekosea.
Salima.
Umekosea bado, huwezi kupata hapo.
Herufi ya mwisho.
Ah, zangu utaja hivyo ndio utapatia. Wewe jua kwamba mwanzoni mchumba wake Stizo jina lake linaanzia na S.
S.
Sasa otea wewe.
Sabrina.
Alafu na yeye ana fan base kubwa sana na amenizidi.
Ah, ni dancer.
Ah, so dance.
So dance. Anajishughulisha na entertainment.
Ah, yeah.
Au nani? Sitini neno nitasutwa. Bwana, kitu ambacho tunahitaji kujua Stizo. Kitu gani ambacho ukipendi sana katika muziki wako? Alafu unashangaa kila unachofanya lazima kijirudie.
Ya, mimi bana katika muziki wangu au sio?
Yaani, wewe kama wewe binafsi yani.
Kitu ambacho mimi nakichukia
Kijitokee kila muda.
Kisijitokee kila muda. Bana mimi napenda, yani nachukia sana kuibiwa nyimbo blaza. Na kinatokea daily kwenye muziki wangu wa kila siku. Ehe, yani sipendi kwa sababu sidhani kama mtu anapenda kuibiwa kitu ambacho yeye anaumiza ndonga kufanya. Sidhani. Sipendi, na kila siku unaona kinaendelea kwa wasanii wa Singeli. Mimi naonewa sana bro.
Okay. Kuna unaambia kwamba wewe unaibiwa sana nyimbo.
Yaani mimi naibiwa sana nyimbo.
Nyimbo au idea?
Na sio nyimbo tu. Yaani mimi ni daraja kuna muziki wa Singeli.
Okay.
Nikisema daraja inamaanisha lazima ukanyage ndio upite.
Okay.
Yaani sio nyimbo tu, kuanzia idea, sijui slogan. Yaani inamaanisha mimi nilivyosema daraja, mpaka nifanye mimi kwanza, kuna wengine lazima waniangalie mimi Stizo kafanya nini na yeye ndo ajue anafanya nini.
Okay, sawa. Kingine kitu gani ambacho kipendi sana kitokee kwa wasanii wenzako wa Singeli, upendi kabisa wakifanya?
Yaani ni iko bro, kuibiana nyimbo sasa hivi kuna muziki. Yaani wizi umekuwa jau, au sio? Yaani unaweza kumkuta Stizo anavyo sound yeye, unawakuta wasanii 60 nyuma wana sound kama Stizo. Sasa hapa Stizo nani?
Okay. Kwa hapo tuwekee mabano.
Mabano ya nini? Kwamba hamna mabano. Hamna mabano. Lipo wazi, yani kwamba mimi ndo mtu ambaye nafanya kitu kwanza wasanii wenzangu wananiiga. Nilikuja na slogan ya kuimba kwa haraka haraka. Sikia sasa nikwambie, au sio? Nikawaletea vibe kama hilo, kama na hype, au sio? Kila msanii akaimba, na kuna wasanii wengi sana wa Singeli, au sio, ambao wanapata riziki kupitia kitu ambacho nilicreate mimi. Ila bado wanapata riziki, au sio? Na wanafanya collab. Sasa mtu mmoja unaweza kukuta msanii labda akafanya collab kubwa kuliko mwenye kitu chake, akapata bahati hiyo, kwa sababu kila mtu na bahati yake.
Hapo unamzungumzia nani? Herufi ya kwanza ya msanii?
Bro, sitaki nimzungumzie msanii, nasema hivi, wasanii 90% ya wasanii wa Singeli kuna show zao lazima akipanda stejini ataimba kama Stizo. Niambie msanii gani akipanda stejini aimbi kama mimi? Sasa hivi nakupa hela sasa hivi video hapa. Yaani ukiniambia ukimtoa Dulla Makabila tu, Nani anapanda stejini afu asaundi kama Stizo sasa hivi hapa? Niambie.
Wala siwezi nikafikiria, maana ningefikiria hapo maana yake naweza nikachukua hela yako hivi hivi.
Nataka mimi uniambie msanii gani wa kiume anapanda stejini asaundi kama Stizo ambaye anajielewa kidogo, yani wakubwa wakubwa wanajielewa.
Bwana, kwa maneno ya Stizo bwana mimi si neno. Kwa mimi nataka Sawa, sina ka comment yako hapo dondoshe.
Tunamtoa Dulla Makabila.
Alafu tunaendelea na interview yetu bado ni ndefu sana, na maswali ambayo kumuuliza titi for tati. Kingine katika mabila ya singeli watatu ambao unakubali sana afu wamekutoa mbali sana, unaweza kunitajia?
Mmoja ndo ambaye nimefanya naye ngoma ya juzi. Wa kwanza.
Before.
Yaani huyo wa kwanza kwa sababu mimi najuana naye, yeye mdogo mimi mtu mzima. Nimejipata hajajipata. Nikaendelea kuishi naye.
Yaani hapo nazungumzia kwamba ulitoka nao mbali kabla hujajipata.
Kabla sijajipata.
Ambao ni watatu ambao nataka unitajie machia manda au mablaza wamenisupport asilimia fulani mpaka mimi muziki wangu kusogea sehemu fulani.
Kabla sijajipata bana, mtu wa kwanza kabisa producer Nguto Baraka Kibonge.
Everybody somebody ara DJ Nguto.
Yeah.
Bwana huyu ni kila kitu, wewe zikizaga.
Blaza wewe acha.
Director.
Yaani huyo mwanangu huyo mseto.
Blogger kila kitu.
Kila kitu. Huyo mwanangu mimi nilikuwa hata sehemu ya kukaa sina bro. Nilikuwa naishi kwake.
Hiki ni kiboda boda cha Video Boy.
Yaani sijulikani huyo anaitwa Stizo au nani.
Kwa maana yake Nguto.
Nguto huyo.
Respect sana. Ambaye yani mwenyewe una respect sana ambao umetoka nao sana mbali. Akanitajia bwana naye ara DJ Nguto yupo ndani humo.
Ndio.
Hivi iko kitu ni sahihi au anajiproud tu?
Mi Stizo nimefanya naye kazi nyingi. Yaani nyingi, alafu na kuna sehemu nimemtoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Inaweza ikawa sio kwa kihela, ila kimawazo na kazi nilizokuwa nafanya. Kwa hiyo mchango wangu kwenye sanaa yake ni upo asilimia karibia zote mpaka leo mpaka kesho.
Hiki ni kiboda boda cha Video Boy.
Okay. Na hamna ugomvi wote na Stizo?
Stizo sijawahi kugombana naye.
Bwana Stizo, tumalizie interview yetu bwana. Hivi kitu cha mwisho cha kuahidi mashabiki zako ambao wanamfuatilia Stizo kama Stizo, unaambia kitu gani?
Bwana, kama unamfuatilia Stizo au sio? Kama unamkubali Stizo Bwana Yesu, bwana mimi nawaahidi vitu vizuri sana. Mwaka huu, I mean, na ninavyohisi mimi ni mwaka wa Stizo. Nadhani nyota njema huonekana asubuhi na asubuhi yangu.
Surprise ambayo umeniambia Stizo kwamba wale watu wakali wa show live, wale watu wakali wa show live, sehemu yoyote ile Stizo naye yupo nyuma. Maana hautaki kuwapa nafasi umesema.
Sasa kwa wakati huu ndo muda wa kunyimana ugali.
Kwa hiyo unamaanisha, unachomaanisha nini?
Yaani ninachomaanisha hivi kwamba vitu vingi vinavyoimba kwenye show live vina mmiliki halali, ndo anakuja mmiliki wake.
Anaitwa Stizo Kibonge.
Bwana Yesu.
Yesu. Okay, hem tupe kionjo kidogo cha nyimbo yako ambayo mpya ambayo inafanya vizuri mtandaoni.
Ya, bwana. Sijui kama uliwahi kusikia fimbo ya mbali hayui nyoka, fimbo yenyewe ndo mimi. Mwenzangu nilimpa moyo maini, kavikatakata vyote kafukia chini. Najitahidi kumnenepesha shetani huku kiti na konda, eti mwenzangu wawazi anaona sawa, nanipa shida waganga wa jadi. Hivyo.
Hivi we Muha?
Mimi sio Muha.
Masai.
Sio Masai.
Afu mbona watu walikuwa kuita jina la Masai unanuna?
Urefu hamna. Unajua jina mtu ambaye hapendi kuitwa ukimuita lazima anune bro.
Kuna demu wako, mpenzi wako mmoja akukubali mnapendana nyie.
Wewe kwani Mama J umpendi?
Nampenda sana. Hivi unamjua Mama J wewe?
Hivi unamjua mpenzi wake Stizo wewe?
Kama Masai.
Mke wake Vido mfupi. Utafikiri tausi.